Tukisalia katika kaunti za Pwani, wadau katika sekta ya mazingira wameanzisha kampeni ya kuhamasisha wanafunzi wa shule za umma pamoja na za kibinafsi katika kaunti ya Mombasa. Kampeni hiyo inanuia kuhakikisha wanafunzi wa kizazi cha kesho wamejukumika katika utunzaji wa mazingira. Kampeni hiyo inazinduliwa katika shule za msingi za Kachonjo na Bahari mtaani Chuda. Francis Mtalaki anatupatia taswira kamili kutoka kaunti ya Mombasa.
Na asante sana Mashirima, ni kwamba katika shule hii ya msingi ya Kachonjo tayari kampeni hii imekwisha anza rasmi ya kuweza kupanda miti na kuna baadhi ya miche ambayo iko hapa na pia wanafunzi ambao pia wapo hapa kuweza kushiriki zoezi hili, na ni kampeni ambayo inalenga kuweza kubadilisha mazingira katika kaunti ya Mombasa na kuweza pia kutoa hamasisho katika kaunti zingine ili kuweza kuona kwamba wameweza kujukumika katika masuala ya mazingira. Manake ukiona hapa kwamba kuna wazazi, kuna walimu pia na wadau katika sekta hii ya mazingira kuja kuanzisha kampeni hii. Kwa sasa wapo katika shule hii ya Kachonjo. Labda niweze kumpata mmoja wa songa hapa karibu, alafu tueleze labda mbona mmeamua kulenga shule kutokana na mambo ya mazingira na mnachofanya nini hususan?
Asante sana Bwana Mtalaki. Kwa jina ni Dr. Mwinga Choko, chairman wa Clean Mombasa CBO, ambao sisi hasa tunahamasisha umma mambo ya mazingira, kuzingatia mambo ya kutunza miti, kupanda miti na usafi kijumla. Na tumegundua kwamba ukifunza mtoto shule basi utakuwa umeinvest katika future. Ndio sababu umeona tumekuja kwenye hii shule ya Kachonjo. Ni shule mbili kwa pamoja hapa. Kuna Kachonjo Primary School na kuna Kachonjo Secondary School. Tumeungana na walimu na wanafunzi hapa kupanda miche ambayo itasaidia kuboresha mazingira hapa na pia itasaidia kufundisha watoto kuangalia haya mazingira, kuangalia hii miti, kuhakikisha hii miti ikipandwa haifi. Na hilo ndilo jambo kubwa ambalo tumekuja kufanya hapa, na wenzangu hapa wamekuja na
Labda utueleze katika hali ya mazingira eneo hili, maanake shule hii ipo karibu na fuo za Bara Hindi, labda uchafuzi wa mazingira uko namna gani?
Naam, shule hii kwetu sisi ni ya muhimu sana kwa kikundi chetu cha Clean Mombasa kwa sababu iko katika eneo la Muroto. Ukisikia Chuda Muroto ndio hapa. Na hapa tena kukajengwa shule ya kifahari, shule nzuri sana. Sasa mazingira hapa huwa yanachafuliwa sana hapo, haswa hapo chini. Kama ungepata nafasi kuona ile mikoko, kuna mikoko imekatwa, kuna uchafu umewekwa huko. Kwa hivyo hapa kuna mambo ya mikoko na pia kuna mambo ya miti, hasa hata kuna miti kwa sababu ni mahali palikuwa hapakai watu. Kwa hivyo hapa kuna changamoto sana ya mikoko na uchafuzi wa bahari, na hapo ndio tunashirikiana hata na wavuvi kwenye ile grupu zao za wavuvi, pia waweze kutengezea ile mikoko ikawa mizuri, na pia kuwatengezea boardwalk kusudi waweze kufanya uvuvi wa kisawasawa. Hiyo uvuvi wakiweza kufanya watapata pesa na taweza kudumisha mazingira hapa.
Asante sana. Acha nimpate mmoja wa walimu, songa hapa karibu, alafu tueleze labda kwa shule yako huwa mnafanya vipi, mnasaidiana vipi na wanafunzi kuweza kutunza mazingira? Majina?
Kwa majina ni Madam Atwa, naibu mkuu wa mwalimu mkuu ambaye kwa sasa hayuko nasi. Hapa kwetu tunajaribu jinsi tunavyoweza kutunza mazingira kwa kuangalia zile miti ambazo tuko nazo, zile chache, na maua na upande wa usafi. Na tunahusisha wanafunzi kila wakati, wao kila mara ndio huwa wanashughulika na kuangalia mazingira.
Na pia kwa wanafunzi hawa labda wanaweza kujifunza nini? Manake tuko katika mtaala wa CBC, wengi wanasema kwamba kwa sasa hauwezi kufananisha na ule wa 844 ambao unaelekea kukamilika.
Hawa wanajifundisha jinsi ya kupanda miti na kuitunza na pia kuiweka katika hali ambayo iko sawa, na kwa jumla kuweka mazingira katika hali safi.
Hapa ni mtaa wa mabanda labda, na pia mnatangamana vipi na wakazi kuweza kuhakikisha kwamba sehemu ambazo za fua za bahari zimeweza kuwa safi?
Kuna changamoto, lakini kila wakati tunawahimiza kuwa pale mahali ambapo wanaketi ama mahali wanaishi, angalau waweke hayo mazingira yakiwa masafi. Na wakati mwingine mara moja moja tunachukua wanafunzi wetu wanaenda kusaidia katika usafi mahali pale.
Asante sana. Wacha tumpate mwanafunzi mmoja atueleze labda wewe majina yako, alafu umejifunza nini kwa zoezi ya leo, kampeni ya leo kuhusiana na mambo haya ya mazingira.
Nimejifunza usafi na tunajitahidi kila tuwezavyo kama wanafunzi wa Kachonjo kufanya usafi na kufanya mazingira ya kuwe bora. Tutaka kuchange mtaa wa Kachonjo ukuwe mtaa bora na uonekane pia sisi tupate jina. Kuna wengi wanaosema kwamba hii shule imejengwa katika maeneo machafu, lakini tutajaribu tuwezavyo tufanye hii mazingira kwa safi.
Sasa mtakuwa mkinyunyizia maji ama inakuwaje kuhusiana na hii miti ndio isiweze kukauka?
Tutakuwa kila asubuhi tukija by 6:30, kwa sababu 6:30 kila mwanafunzi atakuwa amefika hapa. Tutakuwa kila mmoja apangiwa duty, ama tuweza kupanga duty, ama kila mmoja na mti wake kunyunyuzia maji.
Asante sana. Acha tumpate mzazi mmoja tueleze labda nyie pia mnashirikiana vipi na shule na hawa wadau kuhakikisha kwamba mambo ya mazingira yameweza kuboreka.
Kwa majina anaitwa Halima Kulola Abdalla, retired senior chief Chuda, na ni mzazi na ni mmoja kati ya ni treasurer wa hii CBO ya Clean Mombasa. Sisi tunajitahidi sana ili kuona haya mazingira ya Kachonjo huku yamekuwa mazingira bora kiafya, kiusalama na pia kuhakikisha kwamba watoto wote wameenda shule. Ndio maana hii shule naona imejengwa hapa ili iweze kusaidia watoto wa mitaa ya mabanda waweze kupata elimu bora.
Mwisho kabisa, labda mngependekeza nini kutoka kwa serikali ya kaunti, NEMA na yale mashirika ambayo yanahusika na mambo ya mazingira, maanake ikizingatia kwamba ukienda mita 100 kutoka hapa hali ni mbaya sana.
Sisi tungependekeza kwamba watu wa forest, watu wa fisheries, kwa sababu miti ikikatwa samaki watakuwa hawana mahali pa kutaga mayai. Alafu na watu wa forest waangalie, sisi kama Clean Mombasa tulipanda mikoko mingi sana, lakini kuna watu ambao wanajaza bahari wakijenga nyumba. Kwa hivyo zile taasisi husika zote, tafadhali tusaidiane, haswa Mombasa Sewerage. Hapo ukienda kidogo tu hapo utaona kuna sewage ambayo iko hali mbaya kabisa. Sewage ya nyumba hizi zote inateremka huko baharini na watoto wanacheza hapo. Kwa hivyo kiafya naona si sawa.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wadau katika sekta hii ya mazingira na pamoja na viongozi wakisema kwamba tayari wameanzisha kampeni hii na kwa sasa wataelekea katika shule ya Bahari ambapo wanalenga shule zote za umma katika kaunti ya Mombasa kuweza kutoa hamasisho, lakini muhimu ni kwa wanafunzi hawa kuweza kupata mafunzo, kujua umuhimu wa mazingira na hususan kuweza kutunza miti, japo ni mjini, lakini lazima mazingira yaweze kutunzwa. Mashirima.